Hii ni gari ya kweli, sio hizi za saa hizi, hizi zao za
Hapa sasa niko na engineer mwenyewe, anaenda kutuonyesha job ambayo anafanya, anachimba kisima tu na mikono mpaka chini kabisa. Huyo engineer hapa tunaenda kuona kazi yake sasa. Vile nilikuwa nakwambia siku moja pale nikakuletea habari zake, tena leo tumeweza kukutana, tunaenda kuangalia kazi yake tuone live live. Ndio kabisa kabisa, huyu ni engineer, tunaingia kazini mwake, ofisi yake, tuone amefanya nini, alafu itakuwa ni poa. Sawa sawa. Hapo sawa. Tumefika.
hapa.
Oh, bado tuenda. Oh.
Ya, hebu oh.
Vipi? Haya haya. Ehe.
Hapa na shida.
Barabara nayo kweli.
Barabara tunaelewa.
Basi sisi tupo tunaenda kuangalia mahali ambapo anachimba huyu, anaingia chini ya shimo kwenyewe akichimba kisima. Injinia mwenyewe huyu hapa hana matatizo. Anatulia tu. Yes. Nikaa tumefika. Okay. Hapa kumbe si mbali.
Mbira chigenge.
Kumbe si mbali. Habari zenu? Salama sana. Kwema kabisa. Haya. Sasa nataka tuingie tuone namna gani, alafu itakuwa ni poa. Itakuwa ni sawa kabisa kabisa kabisa. Hivi sasa tunaenda kuona kazi yenyewe, kisima ambacho amekichimba huyu. Tuone itakuwa namna gani.
Haya. Mbira.
Ehe. Wow.
Ni choo.
Aha. Hey.
Mbira bwana.
Hey, hey, hey.
Poa.
Hii yote.
Nani hii ndio ni choo nataka kurekebisha.
Mzangu mambo.
Hapa bro, Irekebishwe ni choo ile.
Salama sana. Nimekuja na mzee wangu kidogo hapa. Hey. Hey, hey.
Wewe ingia tu hapo.
Niingie huko.
Hiyo. Wacha uoga.
Haya haya haya. Acha nipita hapa mzuri. Acha nipita hapa mzuri. Hey.
Siona ile design ilikuwa nakwambia ukichimba pako ujenge vile.
Oh, sasa mnachimba Oh.
Sio Hii ni choo sasa, ni sewage ya choo.
Hii ni choo. Oh, sasa mna yani mchanga, maana mchanga katika ni Oh.
Si ndio vile kama umechimba ni mchanga, huwa kama ukugusa, si unaona pale aligusa mwamba. Sasa ilikuwa sehemu nyingine ni mchanga.
Okay.
Sasa ndio iliporomoka mawe yote hapo ndani.
Oh, sasa ina maana lazima tena ujenge hivi kwanza.
Nitolewe. Nitolewe mwanzo, hapana, tutoe.
Huo mchanga wote utoke.
Ule pale chini tutoe wote tumwage nje, ndipo tuanze circumference ya jiwe kule igusane na pale.
Oh, hapa sasa.
Ichanganyikane.
Oh. Haya inamaanisha kwamba wakati umetoa ule mchanga wote unajenga hapo kwanza, tena kule kuna jaa.
Tunaanzia chini kule.
Pande ile pia nyuma kumeporomoka kule hivyo.
Ile michanga tutarudisha kwa huko, ile ambayo tutaitoa.
Kuna pale hivyo. Okay. He, oh, hapo ukasema kuteremuka kuna mijiti hapa, kuna vitu ambavyo unaweka hapa.
Ni baadaye tutaweka hapa, tushuke hapo chini.
Wow.
Kitu kama hiyo.
Mzee, na hali zako vipi mzee?
Nashukuru baba, hali vipi bana?
Salama kabisa.
Safi bro.
Niko naye ndugu yangu hapa kidogo kidogo.
Eh bana.
Kuna wakati nimekuwa naye kule juu akaonyesha kisima ambacho amekichimba kirefu sana hata huoni chini. Sijui futi ngapi zilikuwa 120.
Zile 120.
Sasa akaniambia nije hapo na kazi nyingine, amenipata pale. Tunaangalia angalia hapa tuone namna gani.
Namtembeza mule mwenye shughuli hizi.
Yeah. Mimi naitwa Damso.
Eh bana.
Tunafanya polepole hapa. Angalau tuone vile mambo inaendelea polepole. Ndio. Hii ni sewage peke yake.
Nyingine ndio ile nilichimba tayari, iko tayari inatumika pale. Ambapo ile ni meni italeta hapa baadaye. Hizi ni hii nyumba nyingine. Ile tushachimba ishafinika pale.
Okay. Mimi hapa bana, mimi hapa unipate. Hii nataka hii na hii.
Unaona? Sasa yeye cheki.
Sasa ikipromoka hivi kama uko ndani unafanyaje?
Si unafunikwa?
Unafunikwa.
Kwa ni hatari sana, ndio mara nyingi ikiwa ni mchanga, mtu ukimwambia bwana hii shimo ni chimba, lakini kigusa mwamba tunaanza kujenga ndipo tunaendelea na mwamba.
Ndio.
Ndio hiyo.
Oh. Sasa hapa ndio ule ni mwamba ndio.
Unaona pale ilikuwa amegusa mwamba ikajengwa vizuri. Ile ni mwamba sasa ile pale.
Lakini huko ni mchanga, ile sehemu ni mchanga, mwamba uko chini.
Mchanga.
Si unaona ule ndio uchonga.
Okay.
Sasa hili lina kazi. Alafu hili wakati kama kwa vile hili lilijengwa hivi, sasa nataka kule chini kwanza ile sehemu pale ikatwe katikati, ilishike hivi. Lishike hivi.
Hivi sasa ina kazi kabisa.
Lakini haina shida, mimi nitakuja ni seti.
Sasa kuchimba hii shimo yote vinatosha na hivyo unaingia ndani peke yako mmoja hivi?
Huwa siko peke yangu.
Uko ndani?
Peke yangu kule chini, mmoja wawili juu, mmoja chini.
Si ni kubwa sana kitambo uchimbe kutoka mpaka kule.
Sasa utafanyaje na ni kazi?
Aha.
Kazi.
Basi vile unavyoona hapa ni huyu mzee. Huyu mzee naye pia si mchezo. Huu ukimpea kama ni kuchimba kisima hata futi 200 achimba tu.
Ndani.
Hata.
Ndani wa.
Na pale lazima tena kuku hiyo ama sasa tuseme kama hii. Unahitaji nini? Tuseme kitu kama labda kuna kitu special ambacho unahitaji lazima kichinjwe kwanza ndio hii kazi ianze. Kuna nini?
Baada tukimaliza huwa ndio ile ni kama ni unapeana raha kwa sababu kazi yetu imeisha.
Raha. Unachinja nini sasa?
Kitaka kulingana na uwezo wa mwenye tajiri, akitaka mbuzi, kuku.
Kuku.
Ni uwezo wa tajiri. Sio uwezo
Unajua kule Western kuku na inadhamaniwa sana.
Yote ni
Maana ukichinjia mtu mbuzi ama ni kondoo anafikiri ile hii ni uganga umeleta hapa. Lakini ukachinja kuku basi umekudhamani sana.
Chochote kile ambacho kitapatikana. Yes.
Tatu ya hapo ndani.
Yes.
Sawa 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 kabisa.